Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi aujaba alaina taalluma masaili dinina. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi qala khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tutaisoma hii Suratul Alaq. Sura hii ni sura ambayo imeshuka Maka. Kushuka Maka sasa hivi yaeleweka maana yake ni nini, si ndio? Maana yake ni sura ambayo imeshuka kabla hijrati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda Madina. Na sura hii ni sura ambayo ni laili katika zile ahwalu nuzuli sura, hali za kushuka sura. Tunakumbushana kuna al-laili wa nahari, zile zilizoshuka wakati wa usiku na kuna zilizoshuka wakati wa mchana, na kuna sura ambazo zimeshuka an-naumi wal-firashi, Mtume kalala, na kuna sura ambazo zimemshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ayati ambazo Mtume yuko juu ya kipando kama Suratul Maida. Kuna sura na aya ambazo zimeshuka, kuna mushayyaa na munfarida. Kuna sura zinazoitwa mushayyaa na kuna sura ambazo zinaitwa munfarida. Mushayyaa ni zile ambazo wakati wa kushuka zimesindikizwa na kundi kubwa la malaika. Kwa mfano Suratul An'ami wakati inashuka tushasema kulikuwa na malaika 70,000. Kwa hiyo ni mushayya. Na kuna sura ambayo ni munfarida. Hii sura, Suratul Alaq, sura hii ya Maka ni sura katika ambazo huambiwa ni mushayya, kwamba sura ambazo zimeshuka huku kukisindikizwa na kundi la malaika wengi wakimshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali wengine wanasema ni munfarida. Waliosema mushayyaa kwamba ni sura ambayo inakusindikizwa na malaika wengi ni hii kadhia ya Lailatul Qadri, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, kwamba wanashuka malaika wengi na Jibril alayhi salam ndani yake akiwamo katika huo msafara. Wengine wakasema ni munfarida kwa sababu Jibrili alayhi salam alikuwa yuko peke yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika pango la Hira wakati anashushiwa hii Qur'an. Na hii sura kuhusu majina yake, haula asma'i hadhihi sura, kuhusiana na majina ya hii sura, baada ya kujua kwamba ni sura iliyoshuka Maka. Sura hii imeitwa Iqra bismi rabbika, jina hilo. Huku tumeita ni Suratul Alaq, lakini wakati wa sahaba, ina maana kama ni wakati wa sahaba ni wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakati wa tabi'in, na wakati wa tabi'in imejulikana kama ni sura inaitwa Iqra bismi rabbika. Na hilo amelizungumza, imetokea kwa Abi Salama bin Abdurrahman na Abi Raja al-Utaridi na Mujahidi na Az-Zuhri, wote ni watu wa kutegemeka katika mambo hayo. Lakini sura hii katika misahafu wa mu'dhamu tafasir, na sehemu kubwa ya tafsiri za Qur'an imeitwa Suratul Alaq. Suratu Al-Alaq. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na neno alaqa ndani. Nitakupeni sababu pia kwa nini sura inaitwa kwa jina fulani. Pia katika baadhi ya vitabu imejulikana kama Suratul Alaq. Imamu Bukhari rahmatullahi alayh ameita sura hii inaitwa Iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa, yani yote ni jina lake, Iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa, kaita hivyo. Lakini wengine wakaita ni Suratul Qalam, Suratul Qalam. Na nyinyi mnajua kwamba kwenye Qur'an kuna sura nyingine ambayo inaitwa Suratul Qalam. Hawa walioita Iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa ni Suratul Qalami. Ile Suratul Qalami kule wakaita Suratul Nun. Sawa eh? Sasa haya majina kwa nini? Kwa nini kuwe na ikhtilafu ya majina? Majina kuitwa hakuwezi kuharamisha au kuhalalisha kitu, umefahamu? Isipokuwa tu tunapokea kama walivyotupokeza, wanavyopokeza watu wa tafsiri. Sura inaitwa kulingana na ujumbe unaopatikana. Walioita sura hii kwamba ni Iqraa bismi rabbika, wanaona katika neno hili Iqraa bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Unaona, huu ndio ujumbe mkubwa zaidi kuliko ujumbe wowote ndani ya sura hii. Kila sura ina ujumbe, lakini kuna kiini cha ule ujumbe, kwamba wameona kiini hapa ni kusoma.
Watu wasome kwa ajili ya Mungu. Ikawa sura hii wakaita Iqraa bismi rabbika. Ama wale ambao waliosema ni suratul Alaq, ni kwamba alaq ni pande la damu, ni ujauzito. Yaani ujauzito ukishatunga ndio inaitwa alaq, ile ni pande la damu. Pande la damu haitokei isipokuwa kuwe na ikhtilat, mchanganyiko kati ya maul mar'i wa maul mar'a, kwamba mbegu za uzazi za mwanamume na za mwanamke. Kwa hiyo kuona kwamba hawa wanaisoma hii sura wasingeisoma ila kwa sababu wamezaliwa, na alaq inafungamana na kuzaliwa, basi ujumbe mkubwa upo katika hii alaq. Nafahamu kila sehemu ina ujumbe wake. Kwa hiyo wengine wakaita suratul Qalam kwa sababu huwezi ukasoma bila kalamu. Allama al-insana alladhi allama bil qalami, ambaye amemfundisha kwa kalamu. Mwisho hapa anasema allama al-insana ma lam ya'lam, lakini kwa kutumia hiyo kalamu amemfundisha mwanadamu kujua huku kwa kutumia kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, kamfundisha mwanadamu asiyojua. Sasa labda tuende sehemu ya pili. Leo ni introduction tu, sehemu kubwa, yani utangulizi wa sura. Tafsiri haswa ya neno kwa neno itakuwa tutaianza kesho. Utangulizi, ujue hiki tunachokisoma ni kitu gani. Kuna mambo ambayo yamekusanywa katika hii sura. Ya kwanza ni talqini Muhammad sallallahu alaihi wasallam alkalami alqurani wa tilawatihi idh kana la ya'rifu tilawata min qabl, kupokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno ya Qur'ani ni jambo kubwa sana, ni mambo muhimu makubwa yanayopatikana katika sura hii. Ni mara ya kwanza Mtume kusoma Qur'ani, yani mara ya kwanza Mtume anasoma Qur'an, alisoma aya hizi. Sasa kapokea pokeaje ile talqini Muhammadinil kalami alqur'ani, kupokea Mtume Muhammad maneno ya Qur'ani, kule kupokezwa, kufanya talqini. Huyu anasema alafu naye aseme, ndio talqini. Watila watuhu, na kusoma kwa mara ya kwanza Qur'an. Idh kana la ya'rifu tilawata min qabl, sa Mtume hakujua hiyo tilawa, usomaji wa Qur'an hakujua kabla. La pili tunalolipata katika sura hii, mambo utakayosoma ni al-imau ila anna ilmahu bidhalika muyassar, ni ishara kwamba elimu yake kwa huko ilikuwa ni jambo jepesi sana. Lianna Allaha alladhi alhama albashara alilma bilkitaba qadiru ala ta'limi man yashau ibtidaa, Mwenyezi Mungu ambaye amewafahamisha watu elimu kwa kuandika ni mwenye kuweza kumwelimisha amtakaye mwanzoni. Kwa hiyo hapa ni ishara ya yale mapokezi ya Mtume, ilmu ilikuwa kwake jambo jepesi, kwa sababu hii Qur'ani yenyewe imejieleza. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'a min khashyati llah, lau hii Qur'ani tungeteremsha kwenye jabali kubwa sana, mngeliona lenye kunyenyekea na kupasuka pasuka kutokana na kumhofu Mwenyezi Mungu. Lakini badala ya jabali Qur'ani hii imepokelewa na moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii talqin Muhammad al-kalam al-Qur'ani ni jambo kubwa tutakalolisoma katika sura hii insha Allah. Haya mapokezi ya Qur'an, jabali la pasuka, imekuwaje moyo wake usipasuke? Tutakuja kuzungumza insha Allah. Lakini ndani ya sura pia kumeonyesha kwamba asili ya ilmu ni Mwenyezi Mungu. Asili ya ilmu ni Mwenyezi Mungu. Aslul ilmi wallahu subhanahu wa ta'ala. BF Skinner, mmoja katika wataalamu, watu waliochukua education wanamjua, fan education, BF Skinner, yeye anasema kwamba elimu asili yake ni experiments, majaribio. Yaani unafanya jaribio hili na hili na hili na hili ndio unapata kujua, lakini asili ya elimu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasema elimu asili yake ni social interaction, yale mafungamano na jamii. Almuamalatu ni almuamala, ile muamalatu albashariya, social interaction, mafungamano ya kijamii, kwamba ndio asili ya elimu, kwamba ukikutana na huyu na inashawishi na kweli ni kweli, lakini sio asili, ni muendelezo. Umefahamu? Kuna asili na muendelezo, tukwenda pamoja. Sasa sura hii imeonyesha kwamba moja ya ujumbe unaopata kwamba asili ya elimu unatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu kile ambacho alikuwa hajui. Na hizi elimu unazoziona zote, kuna elimu ambayo ni adharuri na kuna elimu ambayo ni at-tasdiqi. Ilmu dharuri ni ilmu ya kujua kitu ambayo Mwenyezi Mungu aishafundisha tangu azali, aishamfundisha Adam. Kwa hiyo wanaotokana na vizazi vyote vya Adam wanapata ile ilmu adharuri na hata ilmu tasdiqi. Ilmu dharuri hahitaji utafiti mwingi, kama vile mtoto anazaliwa tu anajua kwamba kuna kunyonya, si ndivyo? Wazazi hawana semina, na hata mngekaa semina wazazi mngejisumbua bure kukaa kumwelewesha. Unajua matiti yanakaa sehemu ya juu kabisa ya kifua, na namna ya kuvuta utavuta hivi, ingekuwa kazi kubwa, umefahamu? Sisi tuwafundishana mambo mengine tu, lakini ile ni ilmu dharuri. Allama al-insana ma lam ya'lam. Hadha mauludun kana la ya'rifu shay'an, alikuwa hajui chochote, lakini anazaliwa anajua kunyonya. Kafundishwa na nani? Ni ilmu dharuri ambayo allama al-insana ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu amefundisha mwanadamu kile ambacho alikuwa akijui. Pia ni ujumbe unaopatikana katika sura hii. Utakuta mtu ni mfundi mkubwa sana, kila anacholetewa anatengeneza tu, Wako mafundi wa namna hiyo, hajasoma popote, na akiletwa mtu ambaye mwenyewe kasomea na digrii 3, inabidi amuulize huyu huyu kwamba bwana, hapa tunapitaje? Huyu hajaingia darasa lolote, lakini mjuzi kweli kweli, akikamata mashine mara moja imekaa sawa. Hii ni ilmu dharuri, allama al-insana ma lam. Hata hiyo ilmu tasdiqi, ilmu ambayo inahitaji tafiti, an-nadhar wal-istidlal, kwamba kutafiti na kutafuta dalili pia ni asili yake ni Allah. Tutakuja kuiona kwa upana katika sura hii insha Allah. Lakini sura hii imeeleza pia ukorofi wa Abu Jahal. Ukorofi wa Abu Jahal, zile aya zinazosema araaita alladhi yanha Abdan idha salla araaita in kadhaba wa tawalla au amara wattaqwa araaita in kana lal huda au amara bitaqwa, Hivyo kwamba aya zote hizo zinamweleza huyu Abu Jahal wakati alipokuwa anataka kumkanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine akitaka kumkanyaga juu kwenye shingo yake. Lau raaitu Muhammadan yusalli la ata'tu ala unuqi, lau nitamuona Muhammad anaswali nitakanyaga juu ya shingo yake. Basi namna gani ilikuwa hivyo. Lakini pia visa vya Abu Jahali vingi, wakati mwingine alikutoka na jiwe kubwa eti akamponde Mtume Muhammad wakati anaswali. Yote yapo kwenye sura hii, tutayaona kwa upana insha Allah. Ni mambo ambayo yanapatikana katika sura hii. Kwa hiyo sura hii kwa mpangilio ala nini, wifqu nuzul, wifqu nuzuli yake inaonyesha kwamba hii sura ni sura ya kwanza kushuka. Kuna waliosema baadhi ya wanawazuoni kwamba sura ya kwanza kushuka ni Suratul Fatiha. Pia ukikutana na habari hiyo, yani alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir maliki yawmiddin, hii tunaosoma katika swala, nguzo ya swala. Kuna waliosema kwamba sura ya kwanza kushuka ni Suratul Fatiha, sawa, lakini wametiwa udhaifu, sawa. Kuna waliosema sura ya kwanza kushuka ni Suratul Mudaththir, ya ayuhal mudaththir, nayo pia haina nguvu. Kuna waliosema sura ya kwanza kushuka ni Suratul Qalam. Zote hizo ni ikhtilafati fi nuzuli Suratul Alaq, ni ikhtilafati kuhusiana na kushuka hii sura Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, lakini kwa hakika ni sura ya kwanza kushuka kama muda mfupi tutakavyoona insha Allah. Na sura hii ina aya 20. Hii sura imekuja katika aya, jumla ya aya 20, na tulisema imeshuka usiku, siku ya Jumatatu tarehe 21 Oktoba mwaka 610, usiku ule wa Jumatatu. Kwa Qur'ani imeshuka mwaka 610, lakini kuna jambo kubwa sana ndani ya sura hii, nalo ni kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sura hii baadhi ya watu wakasema ni moja katika ashrafu suwari al-Qur'an. Kila sura ni tukufu, lakini hii ni sura tukufu sana. Utukufu wake ni kwa sababu ni sura zote zimemshukia Mtume, lakini hii kuchaguliwa kuwa ndoa ya kwanza kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ina jambo, ina khaswaisi, ina khawasi. Ndio maana imekuwa ni ya kwanza, ni sura ya kwanza kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu kubwa ya sura kwa ufupi inazungumzia elimu, suala la kusoma na umuhimu wake, na pia imetueleza anayetaka kusoma asomeje, tutakwenda pamoja, asomeje, achunge kitu gani na achunge vitu gani katika kusoma, pia imo katika sura hii. Na hiyo ndio sehemu kubwa sana. Na kuna sehemu ambayo sura imezungumzia ubaya wa mwanadamu, haswa anapojihisi kama ameshatajirika, Anakuwa na kiburi na ubaya wa ajabu kabisa. Pia sura hii imeeleza upana wake, tutauona. Kalla innal insana la yatgha arraahu staghna, hapana, sivyo hivyo, komeni, mkome, komeni, komeni. Innal insana la yatgha, huyu mwanadamu huyu ni mwenye kupechuka mipaka sana. Arraahu staghna, kwa vile kujiona yeye ametajirika, ameshakuwa tajiri. Basi sura hii inaelezea jambo hilo na mfano wa huyo ambao alijiona kwamba yani twagha, alipechuka mipaka. Lamastaghna, zama alipohisi kwamba yeye amekuwa tajiri, alipojiona ni tajiri, ni istaghna, istafaala kwa maana ya wijidan. Alipojikuta akajihisi kwamba yeye ni tajiri, ni Karun. Karun wakati wa Nabii Musa alayhi salam alichupa mipaka sana, kwa sababu inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, kwamba funguo zake zilikuwa zinawaelemea kundi kubwa la watu wenye nguvu. Yani ni funguo za magodauni ya madhahabu yake, magodauni ya pesa, pesa zajaa kuanzia chini mpaka juu, dhahabu inajaa kuanzia chini mpaka juu, matofari, na ni magodauni zaidi ya maalfu kwa maalfu. Upeo wa jicho huu hauwezi kumaliza idadi yale magodauni yale ya nani, ya Karun. Basi istaghna bidhalika, alijihisi ni tajiri kwa hilo. Tutaona tunapofika kwenye eneo hilo mwanadamu kujiona kwamba ametajirika sana, amejihisi kutajirika kiasi kwamba kujihisi hivyo kunaona kama yuko sawa kwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu. Almuradi, sura hii ni sura ambayo imekusanya aya 20 na waliohesabu ni watu wa Madina na Maka. Watu wa Shamu wakasema sio 20, ni aya 28. Kuna namna wenyewe wanakatakata zile mpaka zafika 28. Watu wa Kufa na Basra wakasema huko mnaenda mbali kabisa, hizi aya za hizi sura ukitazama vizuri ni 19 tu. Umefahamu? Basi almuradi hayo ni mambo ya ulumul Qur'an. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Sasa historia ya kushuka kwake ni kitu muhimu. Unaposoma tafsiri ya Qur'an, jambo la kwanza ni ataswir, kupata picha ya sura unaoisoma au aya ikoje. Lakini jambo la pili ujue historia, maana zote zimetoka mbinguni hizi kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii Iqraa pamoja na kwamba imetoka lauhi mahfudh, huko tulishaeleza sana, katika anga za mbali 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 ajabu. Hawa watu angani wenyewe, hao malaika wenyewe wanakiri lauhi mahfudhi ni sehemu ya mbali mbali sana. Arshi ni mbali kabisa, ambapo ilichomolewa chini ya arshi ndipo ilipochomolewa Ayatul Kursi, ikachomekwa pamoja, ikaingizwa pamoja na Suratul Baqara yenyewe. Ile Ayatul Kursi imesindikizwa na malaika 80, bali wanasema 80,000. Unaposoma Ulumul Qur'ani haya mambo utayaona vizuri kwa upana wake. Lakini hii sura sehemu ya pili muhimu kabisa, tulisoma kwamba wifqun nuzuli ni sura ya ngapi? Ya kwanza. Lakini tartibu al-mashaf, huu taratibu wa masahaf, maanake kuna tartibu sura na kuna tartibu al-mashaf. Tartibu sura ni ile atartibu nuzul, ile utaratibu wa kushuka, ni sura ya kwanza kushuka. Lakini tartibu al-mashafi, Ule utaratibu wa masahafu, hii ni sura ya 96, sura ya kwanza kushuka, lakini mpangilio katika msahafu ni sura ya 96. Hii haijashuka baada ya sura yoyote. Sura nyingine zote zimeshuka baada ya sura hii, Suratul Alaq. Imeeleweka bwana? Sasa twende kwenye sababu nuzul. Sababu ya kushuka kwake kubwa yatokana na habari ya wahai ile maarufu aliyoeleza Bibi Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin. Ana Aishata ummul mu'minin, imepokelewa kutoka kwa Bibi Aisha mama wa waumini wote. Sasa Aisha wakati huo hajaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa alimati hadha, vipi alijua jambo hili la Mtume kupewa utume? Hapo usihoji sana, Mtume ndo mumewe, kwa ufupi hivyo, au sio? Mtume ndo mumewe, ndo kamuhadithia, sawa. Kwa hiyo habari zake, huyu ni mke wa Mtume, kwa hiyo habari zake ni habari. Na Aisha ni mmoja katika wake za Mtume ambao walikuwa wasomi wakubwa. Aisha alikuwa mwanachuoni mkubwa na kasomesha maswahaba tabiina wengi sana, wanafunzi wengi sana, akiwepo Hasan al-Basri pia kasoma kwa Bibi Aisha, kasoma pia kwa Ummu Salama. Urwa bin Zubair pia kasoma kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha. Qalat, yeye anasema awalu, ile hadithi maarufu, awalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama minal wahyi arru'ya saliha. Hapo twaisoma tena hadithi hii kwa sababu ni lazima isomwe ili kuleta connection, al-ittisali fi nuzuli surati al-Alaq, ile connection ya kushuka ile suratul Alaq, ilete ile descending connection, descending connection ya surati al-Alaq. Yeye anasema awwalu ma budiya bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama min alwahyi arru'ya salihah. Tunakwenda taratibu ili kila mmoja afahamu. La kwanza kabisa ambalo aliloanzishiwa Mtume au lililoanzishwa kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam minal wahyi, katika wahyi, arru'ya saliha, ni ndoto njema, ndoto njema za kweli. Kule kwenye Riyadhu Salihin tunaambiwa ndoto mbaya zatokana na sheitani, na anapoota mmoja wenu ndoto mbaya aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ateme ukutani mara tatu, amuombe Mwenyezi Mungu jambo lile lisimkute aliyoota, Halafu ageuke, kama alilala ubavu huu atalala ubavu huu. Ndio namna ya kufanya. Ukiota ndoto mbaya usishtuke tu ukasema hey, ni hatari ningekufa. Kuna utaratibu wake kwenye Uislamu. Ukiota ndoto njema jua inatokana na malaikatu rabbi, malaika wa Mola, malaika wa Mwenyezi Mungu. Ukiota hiyo hakikisha kwamba unamuomba, unakaa unamuomba Mwenyezi Mungu jambo hilo likufike kama la kheri. Umeelewa? Usiishie kushtuka tu ukajipaka masinzi kiwa hapa katikati ya uso. Mtoto naye kwa sababu uliota ndoto mbaya, mtoto unamlaza na kisu ili asiote ndoto mbaya. Habari umepatia wapi bwana? Mtoto unamwandaa mtoto atakuwa jambazi bure. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia Arruya salih alikuwa akiletewa na Jibril alayhi salam, manake ni muwakkalu bil wahyi, ndio alikuwa amewakilishwa kwa wahyi. Au wengine wanasema asi Jibril, arruya saliha, ndoto nzuri kwa Mtume Muhammad ni moja kwa moja ni ile kuingizwa ndani ya moyo wake jambo alafu akaliona, anaingizwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Afahamu, wallahu a'lam, wallahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua zaidi. Lakini wahai ni ufunuo, ufunuo kwamba kufunuliwa mambo ambayo alikuwa yeye hayajui, ndio maana wahai ukaitwa ufunuo. Kwa la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analiona katika wahai ni hizo ndoto njema za kweli. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaki subh, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam haoti ndoto yoyote illa ja'at mithla falaki subh, ila inakuja mfano wa kule mwangaza wa asubuhi, mapambazuko ya asubuhi, kwamba anaona kila kitu kile alicho kiota kikiona usiku. Sasa usilete hoja za kibinadamu kwamba mbona pia na mimi nankiota linatokea, mbona hamna ajabu? Kutokea kwako kwa mashaka mashaka, umefahamu? Lakini kwa Mtume ni hakika kwamba arruya kwake, ndoto ilikuwa kwake ni ujumbe, na si Mtume peke yake. Maana mwingine ataona Mtume mpaka aote, maana binadamu sisi tumegawanyika sana, annasu shatta, idha dhuktahum la yastahuna kama la yastahuna alshajar. Watu ni makundi mbalimbali, ukiwalinganisha hawalingani kama miti isivyolingana. Sasa mwingine anaweza kuona Mtume mpaka aote tena, mtume gani mpaka anaota? Watu wamesha kutoa hoja za namna hiyo. Ni utaratibu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa maandalizi ya kuona vitu vikubwa zaidi ya hilo, kama hilo kubwa atakaloliona linalokuja mbele wakati anapewa utume. Lakini ndoto hizi njema zilimfululiza, zilikuwa idadi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwa muda wa miezi sita. Miezi sita, mafahamu, hazikuzidi hapo, anasema ulama. Itazame ile ruhu nini Majma'ul Bayan, wameeleza kidogo pale. Kwa hiyo Mtume fakana la yara ru'yan, akawa haoni ndoto yake yoyote ile, illa jaat mithla falaki subh, ila inakuja mfano mapambazuko ya alfajiri. Yani ndio maana tukatafsiri kule kwamba inakuja vile vile ilivyo, sawa eh? Hili la kwanza. La pili, thumma hubiba ilaihi alkhalau, ina maana hii ni wahyi wa pili wa Mtume. Hubiba ilaihi alkhalau, akafanywa apende Mtume kukaa faragha. Maana yake hii ni ilham. Ilham ni moja katika zile aina nane za ndoto za wahai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilham ni nini? Kule Waingereza wasema intuition. Sijui kama kuna munasaba wa intuition na wahai, lakini kwa ujumla umewahi kuona ilham ya mitume sio kama ilham yetu sisi. Kwa mfano, wa auha rabbuka ila nahli anitakhadhi min aljibali buyuta, amepeleka ujumbe Mwenyezi Mungu kwa nyuki kwamba nyuki jike wewe ndio utakuwa unatengeneza asali. Anitakhadhi min auha rabbuka ila nahli, kwa nyuki, anitakhadhi min aljibali buyuta wa min ashajari wa mimma yarishuna, katika milima na katika majumba watu wanaojenga Nyinyi mjenge na nyinyi majumba yenu. Ule ni wahai, ni ilhamu. Pia akaambiwa kwamba atengeneze kinywaji kinachotoka kutokana na tumbo lake, nyuki huyo, asali ile. Ule ni wahai nao, lakini ni wahayul ilhami. Wamepita hivyo baadhi ya wanawazuoni, lakini wakasema ni alwahai bimaana taskhiri, kudhalilishiwa. Sio somo letu. Tukienda kwenye nyuki huko tutazama kabisa huko, haturudi. Umefahamu? Lakini wahayul ilhami mfano wake, kuna wakati unaweza ukapanda gari au mtu ukapanda gari akashuka, wala hajui sababu ya kushuka ni nini. Baada ya dakika 5, 6, 10 unasikia ajali kubwa sana, hakuna aliyepona hapo. Yule aliyeshuka sana atasema machale yamenicheza. Machale gani bwana, unaleta habari ya shiriki? Mama machale ni kuchanjwa kule, kwamba yale machale yamefanya kazi, yamemcheza akashuka. Ni ilhamu, unawekewa ilhamu. Na hii sio ilhamu rusuli, ni ilhamu linsani. Ni ilhamu ya kila mtu tu anapata, anaweza akapata kulingana na ule wema wako, unaishije duniani. Kwa hiyo unaweza katokea kwamba waenda porini huko unakwenda, ikatokea kwamba umekwepa njia, wewe hujui kwa nini umekwepa, kumbe umekwepa simba, wewe hujawaona wala hujawasikia. Baada ya muda sema simba wamepita njia fulani ile ambayo ndio ulikwepa ile, umekwenda alafu ukakwepa ile, ni ilhamul insani. Watu wengi inawatokea tu, sawa? Na ile pia baadhi wakasema ni hazina yale mema wewe unaofanya, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua namna ya kukupa, unapewa ujumbe kwa namna hiyo. Lakini hii ni tofauti na al-ilhamu ar-rusuli, hii ilhamu inayofika mitume ya mitume yenye sifa mtume. Mfano wa hiyo ni hii hubiba ilaihi al-khala'u, mtume alipendezeshewa nini? Kukaa faragha. Ni ilhamu ile, kuwa na mapenzi ya kukaa faragha, kuwa peke yake, kukaa faragha. Wa kana yakhlu bigharin Hira. Na alhamdulillah, hadithi inatueleza wapi alipokuwa akikaa faragha. Alikuwa akikaa faragha mara kwa mara ndani ya pango la Hira, bigharin Hirain. Hirain nati ni sifa ya Hira, kwa hiyo inakuja kwa tanwini pia. Bigharin Hirain, beni ya dharfia, ndani ya pango la Hira, sawa. Fayatahannathu fihi, basi hapo anaabudu ndani, maanake ndio wa huwa taabudu allayali ya dhawati aladad. Hiyo tahannuth ni kuabudu ndani ya nyusiku, yani filayali, ndani ya nyusiku zenye idadi mbalimbali, kila mmoja za idadi ngapi ngapi ngapi. Wallahu wa rasulu a'lam, Mungu anajua zaidi. Alikuwa anakaa faragha kwa mara ngapi huko? Kabla an yanzia ila ahlihi wa yatazawwad lidhalika, kabla hajaondoka kwenda kwa mkewe na akatengeneza azadu. Azadu wa khairu zadi taqwa, Andao lile la kazi yake ile, maandalizi chakula na chochote. Kwa maana safari hizi za kiibada pia unatakiwa na maandalizi ili zisikushinde. Umefahamu? Ndio moja ya somo tunalolisoma. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa na zadi. Azadi ni lile andao la safari, manake na mahala anapokwenda kukaa ni ugenini, ndani ya pango yuko peke yake, unafahamu? Ni ugenini, anatakiwa kuwe na chochote, unafahamu? Na inaambiwa kwamba ilikuwa ni kaakun wa zaitun, ni keki na mafuta. Keki ni kaakun, Wala sio kile Kiarabu cha kuchapisha cha kuchapa, ha? Ni kaakun, kwamba hii keki ni upishi wa Waarabu wale wenyewe ndio wanaita kaakun, sisi ndio tumejisemea tu keki keki. Umefahamu? Umefahamu? Keki. Sasa keki ile ni ya namna gani na mafuta, kuwa na mafuta aina gani anakula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikuwe inamuondosha njaa na inampa uchangamfu na wa kuweza kukaa pale na kufanya concentration zake pale ndani ya pango. Sehemu kubwa ilikuwa akitafakari ala malakuti samawati wal ardh, akitafakari malakuti ya mbingu na ardhi, jua nini kadha. Hii pia aliwahi kuifanya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Ibrahimu pia ruya, wahai wa ndoto ushamfika Ibrahim alayhi salam pale alipoota kwamba anatakiwa amchinje mwanaye wa peke yake, ilikuwa ni ndoto. Lakini pia kukaa kwenye mahala pa faragha kama alivyokaa Mtume Muhammad, hata Ibrahim amewahi kukaa mahala pa faragha, akawa na yeye yatahannath, anavuta hisia za kiibada. Ni ataabudu, ni ile ibada ya fikra. Unajua fikra nayo ni ibada, eh? Alikuwa anatafakari, akiliona jua anasema huyu ni Mungu wangu, anatafuta Mungu. Alipoona jua anasema hadha rabbi akbar, si ndio? Huyu ni Mungu wangu mkubwa. Falama afalati qala inni la uhibbul afilin. Ilipozama akasema sipendi vinavyozama. Qur'ani, Surat Al-Qasas nadhani. Alipoona mwezi unang'aa sana usiku ule, manake pia yani manake alikuwa anafanya usiku na mchana, yeye alikuwa anafanya usiku na mchana, anatafakari asema huyu ndio Mungu. Hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu akamwonyesha hii ni tahannuth, ni tahannuth. Mtume Muhammad katika pango lile alikuwa akifanya hivyo, anajikuta tu akimtafuta Mola wake kwa usahihi, lakini nawe ni ilham, ni wahai pia, ni aina wahai. Kwa hiyo wahai ambao unaona hapa ambao umetawala mpaka sasa ni wahai wa kwanza ambao ni ru'yatun salih, ar-ru'yatun salih, ar-ru'ya salihah. Lakini ya pili ni nini? Ni ilhamu. Yote ni ilhamu hizo kwa pamoja, kumjua Mwenyezi Mungu, kutafakari kwa usahihi. Lakini alipochukua ile zati ili kuchukua zadi, thumma yarji'u ila Khadija, ndio ulikuwa msafara wake. Kisha anarudi kwa Bibi Khadija ambaye ni mkewe, fayatazawadu limithliha, anafanya andao la safari vile vile la kujiandaa kule, ale kitu kidogo apate nguvu, afanyeje, afanye ibada zake. Hata jaahu lhaqu, mpaka haki ilipomfika, mpaka haki ilipomfika. Wa huwa fi gharin Hira, na yuko ndani ya pango la Jabalul Hira. Sasa hivi ule mlima maarufu unaitwa ni Jabalun Nur, ni kama kilomita 8 hivi kutoka Maka mpaka pale, lakini unapanda juu sana. Nimeona pale Afghanistan wanapanda tu dakika tu kaenda juu. Sisi tunakaa chini kule tunaangalia tu. Sasa tukiamua kupanda ni mpaka mwezi ujao ndo tunafika juu. Lakini wale Afghanistan wamezoea wenyewe, watu wana nguvu wa Pakistani, si watu wapi wale, watu wa milimani kule, anateleza. Lakini mtu uleishi sana mjini pale, naweza ukaenda pale na hija yako ikaishia pale pale kupanda juu ya milima. Kwa hiyo kuchunga hilo, viongozi wale wanaofanya watu wanaishia tu chini ya ule mlima, wanaelekezana pale juu kule ndo kuna hiyo ghari yenyewe mpaka leo ipo, hilo pango lenyewe liko ndani, na wale jamaa wanaingia kule wanapiga picha, naenda kule wanapiga picha, wengine sio wanafanyaje, wallahu wa rasulu alam.
Lakini muhimu ni kujua tu kwamba ule mlima uko Maka. Ule mlima uko Maka, na ukienda ni moja ya vitu vikubwa sana vya kutembelea. Wa huwa fi gharin Hira, akiwa ndani ya pango hilo la Hira. Sasa wajaahu almalaku, alimjilia malaika, na huyu malaku ni Jibril alayhi salam. Faqala qraa, kamwambia soma. Qala ma ana biqari'in, akasema mimi si msomaji, sikuwa msomaji mimi, sijui kusoma chochote. Ambia qala, Mtume asema fa akhadhani fa aghattani, kanishika kanibana kwa nguvu, hata balagha minni aljuhdu, mpaka ikanifika mimi, yani ikanikolea ile nguvu yake, ikanifika ile nguvu yake barabara. Au hata balagha minni aljuhda, mpaka ikanifikia nguvu yake yote Jibril alayhi salam. Hapa kuna maswali tutakuja kuyajibu huko mbele inshallah. Jibrili ni malaika huyu, kumaliza nguvu zake zote kwa kumbana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata balagha minni aljuhdu. Mvipi naye ni binadamu? Ni binadamu, lakini sio kama wewe, si ndio? Yule ni mtume, ni mtu ambaye kiwiliwili chake chaingizwa Qur'ani, ambao labda lao ingeingia kwenye jabal, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lao hiyo Qur'ani ingeingizwa kwenye jabali, basi ile jabali ingechanguka changuka, lakini Qur'ani inaingizwa kwake na yeye hachanguki kama jabali, eh? Kwa hiyo hii kwamba kusema hata balagha minni aljuhdu, mpaka ikanifikia mimi nguvu yake yote, au ikanishinda nguvu yake yote, au ikanifika nguvu yake yote, au hata balagha minni aljuhda kwa mansub, kuna marufuu na mansubu. Ikiwa mansubu, mpaka akanifikishia nguvu yake yote. Hii ni historia adhim, ndugu zangu, historia tukufu ya kujua mtume alipatapataje utume, lakini historia tukufu ya kujua hii Qur'ani unaisoma kila siku imeshuka shukaje. Asema thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala qaraa, akasema soma. Yule bwana anamwambia soma. Hawa wawili hawa hawajajuana, hawajuani hawa, na hawajawahi kuonana hata siku moja. Na huyu ni malaika na huyu ni binadamu, lakini huyu anamwamrisha mwenzake soma bwana wewe, eh? Na akisita sita anaminya, maana biqari, sijui kusoma, eh? Unaona ile ambapo ingekuwa njia we mwenyewe ambao unaiona kama njia ingekuwa ya kiungwana, labda nikuambiwa basi bwana msema hivi alifu bea. Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa, kile unachokiona ndio ungwana, si ajabu sio ungwana, ni sisi tu akili zetu, umefahamu? Fakultu ma ana bikari, akasema mimi si msomaji. Asa faakhadhani, akanishika. Faghattani thania, akanibana kwa nguvu mara ya pili. Hata balagha minni aljuhdu, mpaka ikanifikia nguvu yake yote. Aljuhdu alistighraqu ya jamii alafradi, lamu lilistighraqi jamii alafrad, kanifika nguvu yake yote. Au hata balagha minni aljuhda, mpaka kanifikishia nguvu yake yote, maanake alimbana kwa nguvu sana. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Fakala qaraa, akasema soma. Fakultu ma ana biqari, fa akhadhani faghattani thalitha, akanikamata akanishika akanibana mara tatu. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala qaraa bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqraa wa rabbuka al-akram, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Soma na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu sana. Hizi ndio aya za mwanzo kushuka, na ndio maana tunasema kwa hadithi hii sasa wapata kujua Kwamba waliosema kwamba Suratul Fatiha ndio ya kwanza hawako sahihi, maana ni hadithi ambayo ni katika Sahihaini Bukhari na Muslim. Kwa zile hata kama kuna riwaya ya hadithi zile nyingine kwamba Suratul Fatiha ndio ya kwanza, Surati Mudathir ndio ya kwanza, kutakuwa hapo na nini? Itakuwa zile zitakuwa ni shadhi, sawa? Itakuwa ni shadhi kwa sababu imekhalifu almala, imekhalifu kundi kubwa ambalo wao wana hii ndio kwamba ndio sura ya kwanza kushuka, ndio hadithi sahihi. Jamani, tunaelewana eh? Maana ni sahihi ikutana na hadithi isiyokuwa sahihi, ile isiyokuwa sahihi riwaya ile itakuwa ni shadh kwa sababu ya hii sahihi. Haya ni mambo ya mustalah kula hadithi tuyaache, lakini ndio historia ya kushuka Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini nini kilichotokea baada ya hapo? Farajaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akarudi pamoja na hizo Iqra, hiyo Qur'ani akisoma njiani, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, anajikuta tunasoma Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram sallallahu alaihi wasallam. Lakini yarjufu fuaduhu, moyo wake unatetemeka sana. Tulisema kalbu na fuad ni vitu viwili tofauti. Fuadi ni moyo na kalbu ni moyo, lakini moyo unapokuwa umechemshwa na jambo unaitwa fuadi, na fuadi asili yake ni sufuria lile ambalo ndani yake kuna kitu ambacho kinatokota, ndio kinaitwa fuadi. Kwa wakati huu Mtume Muhammad moyo wake ulikuwa unatokota. Kwa mfano wewe sasa ukipata mshtuko, labda kaingia nyoka hapa, anakutafuta wewe tu, ule moyo time huo utakuwa unaitwa nini? Fuadu. Meleka eh? Kwa hiyo faraja biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fuadu, ule moyo wake watetemeka. Fadakhala ala Khadijati binti Khuwailid, akaingia kwa Khadija mkewe binti Khuwailid. Faqala zammiluni zammiluni, sa nifunike nifunike. Tuko tunasoma Hashetu bin Abi Jamra, tulisema hii wau ya jamu isikupe tabu Hii zammiluni kuja kwa wingi ni kuonyesha uzito wa hali aliyokuwa nayo. Ndio maana kama vile nifunikeni nifunikeni, lakini akimkusudia Khadija kumwambia nifunike nifunike. Meleka eh? Fazammaluhu, akamfunika hata dhahaba anhu raw, mpaka hofu ile ikamuondokea. Kwa nini afunikwe? Baridi. Aliingia ile hofu kubwa ile inaoingiza baridi ndani. Kwa ile kufunikwa kule kunaondosha ile baridi, kila mmoja anajua ile, sio? Fakala li Khadija, akamhadithia Khadija habari yote. Mwisho akamwambia Khadija, laqad khashitu ala nafsi, amwambia mkewe, na hapa hakika nimeogopea sana nafsi yangu. Fakalat lahu Khadija, Khadija akamwambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, kalla, usifanye hivyo, hapana, sio hivyo Muhammad eh? Wallahi namuapa Mwenyezi Mungu, ma yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hatakufedhehesha milele. Innaka latasilu rahima wa tahmilu lkalla wa taksibu lmaduma wa takri dhaifa wa tuinu ala nawaibi la haq, kwamba Mwenyezi Mungu hatakufedhehesha milele, wewe utaunga udugu. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo analolichukia kuliko mambo yote ni ndugu wa damu moja kuwa ithnani la yandhuru Allahu ilaihima yawma alqiyama, watu wawili Mwenyezi Mungu hato Watazama kwa jicho la rehma siku ya Kiyama. Qati'ur rahimi, mwenye kukata udugu, wajaru sui, na jirani mwenye shari. Tushazungumza sana haya. Watahmilul kalla, lakini hivyo na utabeba mizigo mizito. Yesi murshidi anaongoza watu, lazima ubebe mizigo mizito. Na moja ya mzigo mzito, vita ya Uhud ilikuwa mbaya sana kwa Waislamu, na walimpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia alikuwa kwenye hali ya dhiki sana, lakini kuonyesha kwamba watahmilul kalla, utabeba mizigo mizito, ni pale Qatada bin Nu'man anakuja mbele ya Mtume Muhammad, kashika jicho lake hivi, na Mtume naye hali yake ni ngumu. Unajua Mtume naye alitolewa msumari hapa, Alitolewa msumari ambao wa nini lile yale makofia yale ya mahelmet kwa siku hizi. Basi kuna msumari ambao ulimchoma hapa Mtume Muhammad, Na ule msumari namna ukavutwa taratibu taratibu taratibu, nadhani ni nani ule, nisije nikamtaja vibaya, lakini sahaba mmoja jina limenitoka kidogo, Rabi'u bin Anas nadhani. Hapana, kwa hiyo tusibahatishe. Alifyonza ile damu ya Mtume Muhammad. Mtume akasema, muda wa kuwa damu yako imechanganyikana na damu yangu, mwili wako hautogusa moto. Khuswa bidami nabii sallallahu alaihi wasallam, hilo limehusishwa na damu ya Mtume Muhammad. Umefahamu? Lakini pamoja na hayo, Qatada bin Nu'man alimwendea Mtume kwa sababu Mtume yeye kashaambiwa tahmilul kalla, utabeba mizigo mizito. Anamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeposa, memposa mwanamke na hata hajakubali vizuri, vita imetokea huko, lakini sasa unaniona hali yangu, ijicho sina, ataniona kinyaa mimi, nikirudi kwake kule itakuwa mtihani, hatumkubali tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ilhamu Mtume Muhammad. Mtume akashika tu lile jicho lake lilikana linakwenda kama winji, kama winji inavyovuta kitu hivi, mpaka akaliweka kwenye soketi yake hapo, shimo lake, akapangusa tu hivi. Basi hilo jicho, Busiri anatuambia lilikuwa linaona kuliko Zarqa. Zarqa ni ule mwanamke alikuwa anaona kilomita 1000. Likawa linaona, lakini ndio atahmilul kalla, utabeba mizigo mizito. Ndio hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila jambo la sahaba, maswahaba waligeuka kuwa ni familia yake, wako chini yake, kila jambo ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah. Mtu kafanyiwa idha, kaambiwa na mumewe kwamba wewe kama mgongo wa mama yangu, moja kwa moja kaenda kushtaki kwa Mtume Muhammad. Ikashuka aya ile, Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, Mwenyezi Mungu amesikia kauli ya yule ambaye wajadiliana naye kuhusiana na mumewe. Yule mwanamke alienda kushtaki kwa Mtume, manake ndio wewe watahmilul kalla, utabeba mizigo mizito, lakini wataksibul maaduma, utachumia yani mwenye kukoseshwa, utachuma kwa mwenye kukoseshwa. Mtume kwa anapewa zawadi chungu nzima, ngamia mia zote anazigawa kwa fukara, kwa nani, kwa maskini, kwa nani. Watakari dhaifa, utawakirimu wageni wako wale jamaa waliotoka Najran, mapadri wale 21, iko kwenye Nurul Yaqini hii, Nurul Yaqini hii. Kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyowakirimu wale mapadri wale, mwisho akawasomea Qur'an, walisilimu wote kuathirika na tabia ya Mtume Muhammad. Watuinu ala nawaibil haq, Utasaidia kwenye misukosuko ya haki. Haya maneno anaambiwa na mkewe. Na mkewe. Maneno haya ni kuonyesha kwamba kweli wanawake ni sakina, na ndio kazi yao, kwamba tulizo. Mwanamke daraja yake kubwa ni kuwa tulizo la mumewe. Mwanamke asiwe sababu ya joto kali kwa mume, kwamba mume akimwona mwanamke anatoka, mume anatoka jasho mpaka miguuni, kichwa mpaka miguu inatoka jasho, maana kaona mtu anaitisha. Mume acheze draft mpaka saa 9 usiku, kuukimbia mwanamke inakuwaje? Lakini Bi Khadija alikuwa ni sakina. Lakini mume na wewe sasa usichukulie hilo ukaona kwamba wewe tu ndio hivyo hivyo, na wewe unatakiwa uwe ni kawamu, msimamizi kwa mke, na ule usimamizi ni ule anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Bi Khadija alionyesha kwamba ni mke aliyekuwa bora, na katika orodha ya wanawake bora wanne, Bi Khadija ndio imamati wao, ndio kiongozi wao. Yani dunia hii tangu iumbwe ya kujapatikana hawa wanawake wanne bora: Bi Khadija, Bi Maryam mamake Nabii Isa alayhi salam, yuko Bi Asia na Bi Fatima mtoto wa Mtume Muhammad. Hao ndio wanawake wanne bora ambao ukiwasoma vizuri mwanamke ukawa kama wao, lakal janna, una pepo ya Mwenyezi Mungu. Nadhani muda umeenda sana, tuishie hapo. Habari haijaisha hii, tutaimalizia kesho insha Allah. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu tujalie katika wale wenye kuyasikia maneno yakafuata mazuri yake. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiyya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.